Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. Mtazamaji, taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TV Magharibi na hata channel yetu ya YouTube. Kumbuka pia mtazamaji, ukipenda kutembea na runinga yako mkononi ama redio yako mkononi, utapata katika Magharibi Pro App. Magharibi Pro App inakuwezesha wewe kuweza kutazama runinga ya Magharibi, Sasa Radio, kusikiliza na hata kuweza kupata vipindi vya Busia Boda FM. Unachohitaji ni kwenda katika Play Store yako, download Magharibi Pro App na bila shaka utaweza kupata vipindi hivi mikononi mwako. Mtazamaji, moja kwa moja katika makala yetu maalum hii leo, ambapo kwa muda mrefu wafugaji wa mnyama aina ya punda hasa kutoka eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wamekuwa wakimtelekeza mnyama huyo kwa kiwango kikubwa kwa kutompa lishe bora, kando na kumfanyisha kazi za sulubu. Lakini ujio wa shirika la Ripple Effect maeneo ya Mlima Elgon limewezesha wafugaji hao kufahamu umuhimu wa kumtunza punda kwa kuwapa masomo namna punda huyo anafaa kulindwa. Mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha ambaye amekita kambi maeneo ya Mlima Elgon ametuandalia makala maalum kuhusu mnyama huyo punda. Usisonge mbali.
Punda ni mnyama ambaye kwa muda mrefu amekuwa msaada mkubwa hasa kwa baadhi ya wakazi wa Mlima Elgon kaunti ya Bungoma kwa kazi tofauti. Mnyama huyu punda ana uwezo wa kusafirisha mizigo katika maeneo ambayo pikipiki ama gari haliwezi pita. Na licha mnyama huyu kuwa msaada mkubwa, wengi wa wafugaji wamekuwa wakimtelekeza kwa kiwango kikubwa, ikiwemo kutopewa lishe bora, ukosefu wa matibabu, kufanyishwa kazi ya sulubu miongoni mwa masuala mengine. Lakini ujio wa shirika la Ripple Effect eneo hili la Mlima Elgon umekuwa wa maana, ambapo maafisa kutoka shirika hili wameweza kutoa mafunzo kando na kuanzisha kliniki za matibabu ambazo hazijakuwa eneo hili. Kennedy Wanyonyi ni afisa wa shirika la Ripple Effect eneo bunge la Mlima Elgon.
Na Mount Elgon Ripple Effect tuko tunafanya kazi nyingi sana kwa upande ya punda. Punda in Mount Elgon iko na changamoto mingi, upande ya lisho, upande ya matibabu, magonjwa na hizo vile vile pia kuna wakulima ambao hawahandle punda vizuri, so zinapikwa, ziko na wounds, na kwa sababu ni mahali penye tuko na mvua mingi pia hizo kwato zinaoza, kioza kupepa mzigo inakuwa shida, yeah? Na tunaweza kupata punda inafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kukula, hata maji saa zingine ni shida hiyo punda kupata. So kama shirika tumekuja huku na tumetrain madaktari ambao wako wanatusaidia. Tuko na madaktari karibu 15 maeneo yote kuanzia sehemu za Kapso huko mpaka Cheptais, wako nao specialist kwa kuhandle punda, na kazi yao ni kuwa na clinics ambazo tunaambia wakulima wanaleta punda mahali pamoja, wanacheck, wanastibu, yeah? Na tuko na wale ambao tunaita various, kazi yao ni kama kusipatia punda tairi mpya, kukata zile kwato, kutengeneza so that siendelee kuoza. And then hao madaktari kazi yao ni kudeworm, kutibu hizo wounds and also to train the farmers on how best they can manage their pundas.
Hapa tunakutana na Bi Gladys Kaya kutoka kijiji cha Kapsogon ambaye ni mfugaji wa punda, kando na kuwa mwanachama wa kikundi cha Chamtaet katika wadi ya Chepyuk eneo bunge la Mlima Elgon, ambaye anaelezea namna ambavyo punda wake wamekuwa msaada mkubwa ikiwemo kusafirisha mzigo kutoka eneo moja hadi lingine, kando na faida ambayo wamepata tangu ujio wa shirika hilo.
Tunapepeanga mzigo aswa sisi upande ya mteremko hivi, kama members yenye wako upande chini hivi, pikipiki haitaenda huko. Sasa uzuri ni kwamba punda yetu itabeba mzigo mpaka ifika kwa barabara. Huku mvua ikinyesha barabara zetu haipitiki, mpaka hasa tutumie punda mpaka ifika kwa barabara mzuri ndio mzigo iendelee. Lazima tutaweka tu ikisita, hata mama akiwa mjamzito usiku, mvua imenyesha, hakuna njia ingine, aswa wabebe ama tumweke tu kwa punda atembee polepole. Punda wangu ina afya nzuri, nimejua namna ya jinsi ya kulea punda, hata wametufundisha hata kutibu punda pia. Tuna mambo mengi ambayo pia wametufundisha sana. Pia tunashughulika, tuna miradi ya kutengeneza kamba.
Na matandiko pia, kamba ya kufungia punda. Nataka kuambia hao watu ya kwamba wajiunga na watu ya kutunza punda, haswa sisi katika eneo yetu ya Kapsokomi. Tunajua majirani wamesoma kutoka kwetu. Pia tunaomba ya kwamba pia waendelee kabisa, kwa maana hii punda zetu imetusaidia sana. Ripple Effect nawaambia ya kwamba wazidi kufunza, waendelee kufundisha watu wetu ipanuke yani. Maana wametuanzia sisi kama kikundi, ndio sisi kama kikundi tumeambia majirani, lakini tungeomba ya kwamba waendelee kabisa hata kwa maredio.
Geoffrey Kaboi ambaye ni mwalimu wa kikundi cha akina mama cha Chamtaet akielezea umuhimu wa lishe bora kwa punda, huku akipendekeza upanzi wa nyasi aina ya Brachiaria kwa sababu ya asilimia kubwa ya madini.
Hii nyasi specifically madini zake ziko juu. Tukifuata tumeona kwa Napier, Napier iko percentage yake iko kidogo like 7 to 8%. Kuja kwa Boma Rhodes it is around 10 to 12, lakini hii it is 16 to 20 to 18. So other supplements ukiongezea kama ile chumvi ile inafika 20 yenye mnyama inahitaji ili iwe na nguvu. So hapa tumehimiza wakulima haswa vikundi vyetu yenye tunafunza wote wazoeshe hii kilimo ya nyasi, na tunajua kwamba hii nyasi inasaidia, na unajua punda inafanya kazi mingi, na ikifanya kazi mingi pia inapunguza uzito na ile hamu pia kukula inapungua. So hii nyasi inasaidia kuweka kuongeza nguvu na pia inaweka ile madini ambayo inahitaji kwa mwili ya punda. Nyasi hii inategemea na sehemu yenye inapandwa. Sana sana kwetu hapa mlimani, huko chini inachukua, ukiweka kwa nursery inachukua at least like 1 month. Lakini kwetu huku inachukua almost 1.5 month kwa sababu ya ubaridi, sio kama huko chini. Na baada ya kupanda inachukua karibu miezi 3 ndio itoshe kukatwa, ndio ipewe, ndio ng'ombe ikule ama punda ikule.
Bi Jacqueline Kiboi, afisa wa mifugo katika wadi ya Chepyuk, anasema licha ya kuwepo barabara mbovu hasa msimu wa mvua, wamekuwa wakifanya kila juhudi na kuwafikia wafugaji wengi, akidokeza kuwa shirika la Ripple Effect limekuwa la msaada mkubwa eneo hili.
Sana sana wakati inaponyesha, barabara zetu hazipitiki na wakulima wetu wako all over. Kuna wale wakulima wana bidii kwa ufugaji, then kuna wale bado wako nyuma. So wale wako na bidii tunawaita lead farmers. Hawa ndio tunawatembelea, tunawapa ile technologies imekuja, then after hapo tunawaambia wafundishe wale pia wenye wako bado wana grow. Wajaona umuhimu wa kumtibu punda na wanaweza tu ignore, wanaweza ona punda ni mgonjwa, wanaona tu ni pengine ako na natural immunity, so wana buy time wakisema atapona mwenyewe. Lakini haswa wale nimewaambia ni lead farmers, wakiona changamoto kama hizo, wakinikujia mimi wa production, mimi ninawarefer kwa veterinary officer. Kwanza nataka nishukuru Ripple Effect, haswa hii eneo ya Chepyuk ward, tumekuwa na wao bamba kubamba, wamekuwa ni wa msaada sana. Hii nyasi wametuintroducia some one year ago, walituletea zile seeds zao tukaweka kwa nursery beds, then tukatransplant, na ninaona wakulima wetu wanawiri. So tuna encourage wakulima wetu wakati hii nyasi inapokuwa imemature, wanaikata and then wanaifanyia baling. So after kuibale, after baling, then tunawaeleza, tunawahimiza kwamba walishe wanyama wao haswa punda, ndiposa punda wetu atagrow vizuri.
Aidha, Kennedy Wanyonyi anasema kando na nyasi aina ya Brachiaria kuwa na umuhimu mkubwa kwa mifugo, mkulima anaweza iuze na kupata fedha zitakazomfaidi pakubwa.
And then tuko na kitengo kingine wanaitwa peer farmers. Peer farmers hao sasa wanafunza wakulima mambo ya farm system, sustainable organic agriculture, na ndio mambo ya nyasi inaingia, wanashughulika na mambo ya nyasi. We introduced hii nyasi inaitwa Brachiaria aina ya Mombasa, ambayo tunaona ya kwamba itafaa wakulima wetu sana, especially wakati ya kiangazi, kama hakuna nyasi wanapanda.
Wana bale so that wakati ule kuliko kupeleka punda zao msituni, at least wako na chakula. Msituni pia iko na risks. Risks in the sense that zingine zinakufia huko, zinapotea, zinaweza umwa. Unlike when a farmer ako na nyasi yake, anaweza lisha punda yake na mifugo zake zingine bila wasiwasi. Same time pia akiwa na nyasi extra itampatia source of revenue kwa sababu atauzia wakulima wengine. One bale of Brachiaria inaweza fetch even up to around 350 shillings, which is 15 kilos. So farmers can buy from them, pia wanaenda kulisha mifugo zao. I'm happy ya kwamba since tukuje Mount Elgon, at least wakulima wamepata maarifa sasa ya kutunza punda zao.
Naam, wafugaji wa mnyama huyu aina ya punda wametakiwa kumpa malezi bora iwapo wanatarajia huduma bora kutoka kwa mnyama huyu. Pati Makokha Mamai, makala maalum kuhusu mnyama punda, runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.